Lishe inaanza na kina baba. Narudia, lishe inaanza na kina baba. Kina baba wakiwa na lishe bora wana uwezo wa kupambana, kwa sababu kwa jamii yetu, tamaduni zetu za Kiafrika na Kitanzania, baba ni kichwa cha nyumba. Baba ni kichwa cha nyumba. Kwa hiyo baba akiwa na afya njema, tutakuwa tuna uhakika kwamba mama pia atakuwa na afya njema, atakuwa na lishe bora, kwa sababu yupo mpambanaji baba kichwa cha familia ambao anauelewa mpana kuhusiana na masuala mazima ya lishe bora. Na kina mama, nirudie tena kutoa wito, ukijihisi ni mjamzito au ukijua ni mjamzito, tafadhali fika kituo cha afya kwa ajili ya kupatiwa vipimo kuthibitisha kama kweli ni mjamzito. Lakini wakithibitisha kwamba ni mjamzito, utapewa dawa lishe wanaita, kwa sababu zile fefo sio dawa pase, ile ni lishe, kuhakikisha mtoto pamoja na mama anakuwa na afya njema kwa sababu ya lishe bora. Watoto wetu wana ubongo unaanza kujitengeneza tangu wako tumboni. Kwa hiyo mama lazima awe na virutubisho vyote ili tuzae watoto wenye akili zilizonyooka. Lakini pia mkishajifungua, tuhakikishe tunajifungulia kwenye vituo vya afya ili pia watoto wetu ndani ya ile siku 2 waweze kupatiwa afya nini, lishe kinga na lishe tiba kwa muda unaotakiwa. Lakini tuna zile siku 1000 za kutengeneza ubongo wa mtoto ambao ukicheza hapo baada ya siku 1000 ndio ile unaingia shuleni unakuta mtoto haelewi kabisa. Kumbe tulikosea kwenye zile siku 1000 za mwanzo, yani kuanzia mtoto anazaliwa mpaka kufikia miaka 2. Tuhakikishe kwanza wanahudhuria kliniki, lakini tunajifunza na tunakuwa mabalozi kwa wengine kuwafundisha lishe bora kwa kina mama na watoto walio na umri kuanzia miaka 2 na kushuka chini. Tukihakikisha hizi siku 1000 zimeenda na lishe nzuri, basi tuna uhakika kumalizia mpaka kufikia miaka 5 watoto wetu wakati wanatengeneza kinga za mwili, kwa sababu tayari tutakuwa na elimu ya lishe bora, vyakula gani vya kuwapa watoto, basi tutaepukana kabisa na tatizo la udumavu. Lakini huu udumavu, watu wanaangalia udumavu wa mwili tu, mpaka ndani kwenye ubongo. Watoto wetu tusipowapa lishe nzuri na ubongo unadumaa. Sijui kama hilo tunalifahamu. Ubongo unadumaa. Pale ulipoishia unaishia hapo hapo.